Natoa maelekezo na kamishna huko hapa, RPC yupo, CD yupo na makamanda, hakikisheni hawa mnawakamata haraka ili wafundishwe kwa wengine. Haiwezekani mtu anaua mtu raia kama anaua kuku. Watu 12 wamekufa katika mkoa huu wa Lindi. Hawa ni binadamu, hawa ni binadamu. Leo wameua mmoja hakamatwi, kesho anaua pili hakamatwi, kesho kutwa anaua watatu hakamatwi, mwisho watamaliza kijiji nzima hakamatwi. Haiwezekani, hawa lazima wakamatwe.
Mimi tahadhari yangu nayoweka, kwa maana huko kwenye kitongoji chetu tunapoishi alipotokea huyu marehemu, na sisi wenyewe tupo kwenye hatarini, kwa sababu anatuletea ng'ombe kila siku usiku. Mwisho si ushahidi, sikuwa na punda tumemkamata mpaka mtendaji tumemuita kuja hapo kushuhudia, kwa maana ni ushahidi. Mpaka siku ya kalamu amewaleta chungu nzima usiku, watu hapo kibao hapo tumelala kalamu, ng'ombe wako shambani wanakula midizi kwa marehemu na miwa yake.
Nataka niseme hivi Mheshimiwa Waziri, kwamba mifugo ilikuwa inaingia kwa njia ya kiholela bila kufuata utaratibu. Wanapita kwenye lango la kupita huku sehemu za Kandawale na maeneo mengine. Kuna mwaka Mheshimiwa DC aliyepita Christopher Ngubiagai alikamata mifugo kwenye kitongoji cha Mbate. Ng'ombe wanatoka huko kaskazini wameingia kiholela, ng'ombe wale wakaziwiliwa pale, na mimi nikahakikisha kwamba wale ng'ombe mpaka wanafuata taratibu, na akasema kwamba ng'ombe lazima warudi walikotoka.
Kweli jamani, sisi mnatuua. Kwa hiyo ninachosema mujitahidi jamani, hawa wadudu sisi wametusakama kwa kijiji hiki cha Kikole au kata hii ya Kikole. Uhai wetu upo mdogo, hatutaki tufiche leo. Uhai wetu sisi upo mdogo. Sisi akina mama wazee wazima hapa tulipo hapa, hivi leo tufanyeje na wadudu kama wale na mikuki yao na madudu mpaka huko mavisu makubwa makubwa.